Tangu Rayvanny Vanny Boy aondoke WCB kumekuwa na sintofahamu sana, lakini moja kati ya watu ambao watu wengi walikuwa wanashindwa kuwaelewa alikuwa ni Babu Tale. Tunafahamu Babu Tale kiasilia kabisa yule ni mwana Tip Top Connection Dam Dam, kwa sababu ni kampuni ambayo ilikuwa chini yao, kati yake yeye pamoja na kaka yake ambaye Mungu alipenda atangulie mbele za haki, Abdu Bonge, ndiye waliokuwa waanzilishi wa ile Tip Top Connection. Hivyo tukimzungumzia Babu Tale tunazungumzia miongoni mwa wadau wa heshima kubwa sana katika muziki wa Bongo Flava nchini Tanzania. Lakini tangu Rayvanny anaondoka WCB tulimuona akihang na Rayvanny muda mwingi kwa sababu ndiye manager wake na ametokea pale pia. Alipita Tip Top akaenda TMK, mwisho wa siku akaja akaingia WCB. Watu wengi sana wakawa wanaamini kwamba basi Babu Tale amesimama upande wa Rayvanny, Babu Tale hayuko tayari kumwacha Vanny Boy apotee, Babu Tale yuko sambamba na Rayvanny katika kila hatua. Lakini kadri siku zinavyozidi kwenda, mengine akawa yanaibuka kwamba saizi Babu Tale hashiki simu za Rayvanny, kama kamnunia hivi, lakini baadaye mambo yakawa yametengemaa. Sasa kubwa zaidi ni hiki ambacho Babu Tale ameamua kuja nacho safari hii. Kaamua kutoa siri nyingine ya WCB ambayo huenda wengi hawakuitarajia, japo aliwahi kuigusia Diamond Platnumz lakini hakuiweka katika uwazi mkubwa kama ambavyo Babu Tale ameamua kufunguka leo na kuweka katika uwazi huo. Najua unajua ni siri gani ambayo ameitoa, ni kuhusiana na mikataba ya WCB. Kwa nini ameamua kufunguka Babu Tale na kwa nini ameamua kuambia watu yote hayo? Ungana nami sambamba ili uweze kufahamu kwamba ni kitu gani kilichomfanya Babu Tale kuweka wazi juu ya mikataba hiyo na kwa nini ameamua kufunguka leo. Why hakusema siku zote? Kitu gani kilichompelekea aseme hivyo? Yote tunakujuza hapa hapa Hatua TV. Jambo la msingi, usiende mbali, tuende sambamba mwanzo mpaka mwisho na hii video. Usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu, kushare na ndugu jamaa na rafiki, lakini pia kugusa alama ya kengele ili tuende sambamba kabisa. Mjini Instagram tunapatikana kwa jina hilo hilo la Hatua TV. Sasa Babu Tale kupitia ukurasa wake wa Instagram aliwajulisha watu juu ya taarifa kuhusiana na WCB Wasafi, na aliweka alama kabisa ya WCB Wasafi huku akiwasisitiza kwamba yeye bwana kaamua kuweka wazi kitu kinachoendelea. Alisema hivi karibuni tutasaini wasanii wawili kujiunga na lebo ya Wasafi, ila safari hii tumeamua msanii atakayekuwa anasainiwa atakuwa na mashahidi wawili kutoka COSOTA na BASATA. Music ni biashara, ni biashara yetu na ni jukumu letu kukuza na kusimamia hii kazi. Hatuwezi kuacha hata iwe vipi. Akaweka hashtag the Black Gold Father. Narudia, hivi karibuni tutasaini wasanii wawili kujiunga na lebo ya WCB, I mean Wasafi, ila safari hii tumeamua msanii atakuwa na mashahidi wawili kutoka COSOTA na BASATA. Music ni biashara yetu na ni jukumu letu kukuza na kusimamia hii kazi. Hatuwezi kuacha hata iwe vipi. Hashtag the Black Godfather. Sasa Diamond Platnumz akaja akazua gumzo baada ya kuja kucomment pale chini kwamba mnataka kuwanyonya watu wengine. Akaweka kama ni kialama cha swali ambacho kiuhalisia bado anaendelea kurusha vijembe kwa wale ambao wanaamini kwamba wasanii wengine kuondoka pale wananyonywa na mambo kama hayo. Na hii inakuwa mbaya zaidi kwa sababu mfumo wa mikataba yao ndiyo ambayo inafanya watu wengi sana wazungumzie swala hilo, lakini pia hakuna sehemu yoyote ambapo Rayvanny amewahi zungumza na aliaga kwa amani kabisa, lakini inaonyesha kwamba naye tayari ameshawekwa kitimoto kwamba tangu ameondoka pale ameshakuwa ni adui wa WCB Wasafi. Watu wengi wamekuwa wakimuattack Vanny Boy, wamekuwa wakimzungumzia Rayvanny Vanny Boy kwamba sasa bana, kuondoka kwake pale kumetengeneza vita, kumetengeneza sintofahamu, huku pia Romy Jons aliandika waraka mrefu sana kwamba sasa inatosha, Diamond Platnumz hatakiwi kuendelea kusaidia watu wengine. Lakini nikikumbuka busara za Babu Tale nyuma, aliwahi kuweka wazi kwamba hata kama tunachokipata ni kidogo sana katika sanaa hii, lakini kuna umuhimu sana wa kutumia busara ili kuweza kuzungumza na watoto kwa maana ya wasanii ili mambo yote yaende sawa. Lakini kubwa zaidi pia alikuwa anasisitiza kwa wasanii na wadau wa burudani ya muziki nchini Tanzania kwamba kuna umuhimu sana wa kuelewa mikataba hii.
Kabla watu hawajalaumu ama kabla watu hawajamshika ubaya mtu awaye yeyote. Kumbuka hata yeye mwenyewe amewahi kushambuliwa sana kwamba amejiunga na WCB, amekubali ama ameruhusu Tip Top Connection isambaratike na kufa kabisa. Tip Top Connection imekuwa na wasanii bora muda wote, na walikuwa wakihiti kupita kawaida. Nakumbuka enzi za kina Zedianto, yes, baadaye akina Zedianto wakaja watu wengi sana wakakusanyika pale, lakini father wa Tip Top Connection kama kawaida Madi Ali, huku kuna Tundaman, kuna Spark, utakuja kukutana na mwanadada Keisha, lakini kuna Kasimu Mganga, mtoto wa Tanga, mzee wa Tanga, tajiri wa mahaba. Enzi hizo Tip Top Connection ilikuwa ni ya moto kupita kawaida, lakini siku zilivyosogea Babu Tale akaunganisha nguvu na ndugu yake Mkubwa Fella, maana hao ni mameneja wa kitambo. Mkubwa Fella kutoka TMK, zikaanza kufanyika ngoma za pamoja. Huku TMK kulikuwa na watu kibao, kulikuwa na kina YP, kulikuwa na kina Y-Dash, nikimaanisha TMK family. Sasa achana na ile halisi ya kina Juma Nature. Kina YP, Y-Dash, mmoja alishatangulia, Mungu ampumzishe, lakini pia kukawa na Mheshimiwa Temba, kukawa na Chege Chigunda, mtoto wa Mama Said. Kipindi hicho ilikuwa ni ya moto kupita kawaida. So hii ikafanya nguvu sasa ya Tip Top Connection na TMK ikaungana, kitu ambacho kikafanya watu wengi sana wapende ile connection. Kama hivyo walifanya ngoma tofauti tofauti kali ambazo kweli zilikuwa ni national anthem. Kama kuna mtu hazifahamu, Keisha alikuwa anakaa vizuri sana kwenye chorus, anakuwa anafuata kwenye verse ya kwanza Kasimu Mganga, lakini kwenye rap kule mwisho lazima Madi afunike na kumaliza vibaya mno, na kitikio lazima Tundaman na Keisha wahusike vizuri sana, kwa sababu sauti ya Tundaman wengi tunafahamu. Baadaye alichomoka Spark, watu wakasema kuna shida, lakini haikuwekwa wazi moja kwa moja. Tukaona taratibu mwingine anaondoka, kina Tunda, mwisho wa siku kina Madi Ali kaanzisha recording label yake ambayo na saizi na yeye anasimamia wasanii kama Dogo Janja, Maarifa, na maisha yanaendelea. So ukubwa ni kwamba mikataba ya WCB si mibaya kwa mujibu wa maelezo yao, isipokuwa siri ambayo watu wengi wanashindwa kuielewa, siri ambayo watu wengi wanadanganywa ni kwamba wanazungumza wale ambao hawajawahi kuiona, hawajawahi kuisoma na hawajawahi kuielewa kwamba ile mikataba inahitaji nini, inafanya vitu gani na ina faida gani kwa wasanii husika. Nini maoni yako ndugu mpenzi mtazamaji? Ungana nami sambamba kwenye video ya Hatua TV kwa kusubscribe YouTube channel yetu ya Hatua TV, gusa alama ya kengele itakayokujia, lakini pia share na ndugu jamaa na rafiki popote pale walipo, maana Hatua TV tunapatikana chocho tu chocho, hatua kwa hatua. Kule Instagram tunapatikana kwa jina la Hatua TV. Hatua TV with you everywhere.